Nairobi na baadhi ya miji mikuu nchini, sekta ya utalii imesalia imara baada ya watalii zaidi ya milioni 7.5 kuzuru maeneo tofauti. Vilevile, Wakenya wamedhihirisha kuenzi kunradhi sehemu za utalii, ikibainika kuwa Wakenya zaidi ya milioni 5 walitembelea vivutio mbalimbali. Akizungumza mjini Mombasa wakati wa uzinduzi wa ripoti ya utalii ya mwaka 2024, Waziri Rebecca Miano alidokeza kuwa watalii wa kigeni waliongezeka kwa asilimia 14 na kufikia milioni 2.4 huku kipato kikiongezeka hadi bilioni 452.2.
Visitor numbers for 2024 stands at 7.568 million. This includes 2.4 million international inbound tourists and 5.1 domestic tourists. I would like to state that this does not include the domestic tourists who put up in unregistered accommodation facilities. I am informed that could account for another 10%, that is Airbnbs and other homestays. The prevailing trajectory justifies our 5 million international inbound visitor target annually by the year 2027. I'm also very glad to note another number, that our bed nights have increased from about 8.5 million in 2023 to 9.99 something bed nights, easily said as 10 million bed nights. And therefore, I'm happy that we are having a positive report. I know together we shall reshape tourism horizon one day at a time and make ours the most coveted destination in the continent. And I know that together we shall not stop until we have the most thriving tourism sector that exists.
Zaidi ya watoto 1,000.